Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallim tasliman, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Leo tunakamilisha sharti ya kwanza, shuruti za swala. Tuingie katika arkanu swala. Qala almuallif rahimahullahu ta'ala, at-tasi'u, sharti la tisa. Sharti la ngapi? La tisa. An ya'taqida, mtu aitakidi, anna salata almafrudha, huwa swala ya faradhi. Anna salata almafrudha, hakika swala ya nini? Ya faradhi. Allati, ambayo, yusalliha, anayoiswali, fardhun, ni faradhi. An ya'taqida, aitakidi, anna salata almafrudha, hakika swala ya faradhi. Nifika mwisho. Allati, ambayo, yusalliha, anayoiswali, ni fardhun, aitakidi kwamba nini? Ni fardhu. Faman i'taqadaha sunna, yule atakayeitakidi kwamba swala ya faradhi ni sunna, au khala qalbuhu, au ukakosekana moyo wake, ukaepuka moyo wake, anil aqidataini, kutokana na hizi itikadi mbili, hakuitakidi kwamba ni faradhi au ni nini, ni sunna. Au khala qalbuhu, au ukaepuka moyo wake, anil aqidataini, na hizi itikadi mbili. Au tashakkaka fil farudiyya, au akawa na shaka katika ule ufaradhi wake, akawa anajiuliza hivi ni faradhi si faradhi, swala ya dhuhuri lazima si lazima. Lam tasiha salatuhu, haitasihi swala yake hata kama akiswali, swala yake haitasihi. Al-ashir, sharti la kumi, alla ya'taqida ruknan, asitakidi nguzo, min arkaniha, katika nguzo za swala, sunna wa nini? Ni sunna. Faman i'taqadaha furudha, yule ambaye ataitakidi zile arkani kwamba nini? Ni faradhi. Au khala qalbuhu, au ukaepuka moyo wake, anil aqidataini, kutokana na itikadi hizi mbili, hakusema ni faradhi au ni arkani. Au tashakkaka fil farudhiya, au akawa na shaka katika ufaradhi wa zile nguzo hizi, hivi Fatiha ni faradhi au si faradhi. Au itakada sunnatan, au akaitakidi sunna, min sunani salati, katika sunna za swala, fardhan, akasema kwamba ni faradhi, sahat salatuhu, swala yake itakuwa imesihi. Faradhi, sunna, akasema nini? Faradhi. Hilo halina tatizo. Tatizo litakuja hapa kama ataamini kwamba faradhi nini? Ni sunna.
Alhadi ashara, 11, ijtinabu ni kujiepusha, mubtilati swalati, na vile vibatilishi vya swala, alatiya vijavyo, alatiya vijavyo, fi jamii salatihi, katika swala zake zote, fi jamii salatihi, katika swala zake zote. Athani ashara, 12, maarifatu, kutambua, kaifiyatiha, kaifia ya swala, utekelezaji wake, pia mtu anatakiwa kuujua. Bi an ya'rifa a'malaha, ajue matendo ya nini ya swala, wa tartibaha, na mpangilio wake, kama yaati, kama itakavyokuja. Mpaka hapa tumemaliza shurutu as-swala. Ni ngapi? 12. Shurutu swala hizo zinakuwa nje ya nini? Ya swala. Haya yote yanatekelezwa nje ya swala, sio ndani ya swala, yanakuwa nje ya swala. Ni haya hapa 12. Kwa kama huyajui swala yako kuna walaki. Wa amma arkanu salati, ama nguzo za swala, fatis'ata ashara, ni 19. Baadhi ya vitabu wengine wanaandika ni 17, kuna wengine wanaandika ni 14, kuna wengine pia naona wanaandika kwamba ni 9 nguzo za swala. 9, sio 10, hizi hapa ni 19. Kuna wengine wanaona ni 9 nguzo za swala, lakini yani wakisema 9 kuna vitu wao wanavifanya kwamba ni kitu hiki kimoja. Huku 19 kuna kitu, yani kitu kimoja ambacho wengine wanakiona ni nguzo hii moja, huku wao wanakigawanya kwamba ni nguzo mbili. Mfano tumaanina na rukuu. Baadhi ya ulama wao wanazingatia kwamba tumaanina, utulivu katika rukuu ni nguzo hii, yani kurukuu pamoja na kuwa na utulivu ni nguzo hii. Ulama wa huku Shafiia wanazingatia rukuu ni nguzo nyingine, tumaanina ni nguzo nyingine. Al-awwalu, ya kwanza, an-niyatu bilqalbi, ni kunuia kwa moyo, ni kunuia kwa moyo. Ili halina mjadala kwa ulama wa wajibu ni mtu kunuia katika nini? Katika moyo. Fayuhdhiru fi qalbihi, atahudhurisha katika moyo wake, atahudhurisha katika moyo wake. Ile kutamka muda mwingine ni kujipa tabu tu. Ndio maana Shekhe hapa sema an-niyatu bil qalbi, anuie kwa nini? Kwa moyo wake. Si hivyo tu, fayuhdhiru fi qalbihi, pia atahudhurisha katika nini? Moyo wake. Fi'la salati, utendaji wa swala. Wa hapa anatekeleza nini? Swala. Na tumesoma katika Safina, Shekhe ameeleza pale mwanzoni kabisa nini maana ya nia, akasemaje? Nini maana ya nia?
Ni kuitakidi kwa moyo.
Hapa nilipo nina 2000 hapa. Usifungue. Usifungue. Chapu ichukue hii. Nini maana ya nia? Alivyoeleza pale. Mmeshindwa. Nani?
Kwa mujibu wa kitabu Safinatun Naja, qasdu shay'in muqtarinan bifi'lihi, sasa hivyo ni kukusudia kitu hali ya kuambatanisha na nini? Na utendaji. Hivi ni vitu muhimu ambavyo wanatakiwa viwe hapa, kwa sababu muda wote watekeleza ibada. Watekeleza vipi? Na Mtume asema innamal a'malu binniyat. Haya, twendeni. Nitakuja siku moja na 50,000 hapa. Kuna swali nitakuja kuuliza hapa kwenye kitabu
Cha mwisho
hiki.
katika maudhui yake,
Ni hata kufanya mraja
mradi tunafanya sema tuhifadhi kila mradi.
hamfanyi, kwa sababu sitosoma kila siku, sitoswali, si ndivyo? Waswalije? Awe waelewa tu kwamba vitu vimeachwa hivi hivi tu, kwamba nia tu, nia tu. Yaani ulama wameacha tu bila kufasiri nini maana ya nia. Yaani wanachuoni wakueleze nini maana ya swala, wakueleze nini maana ya rukuu. Hivi kweli washindwe kueleza nini maana ya nia, wakati ibada zote zinategemea nini? Nia. Haiwezekani. Haya, tuendelee. Kwa hiyo Sheikh asema fayuhdhiru fi qalbihi, atahudhurisha katika moyo wake fi'la salati, utendaji wa nini? Utendaji wa swala. Wa yu'abbaru anhu bifardhin, na utaelezwa ule utendaji, utaelezwa wa yu'abbaru anhu, na utaelezwa ule utendaji bifardhi, kwamba anatekeleza nini? Faradhi. Wa yu'abbaru anhu, na utatolewa upambanuzi, yani maelezo. Taabiri ni kule kueleza kitu. Huo utendaji wa swala yu'abbaru anhu bifardhi, kwamba unatekeleza nini? Faradhi. Yani mfano kule kutamka ni unasema hivi, usalli fardhan, naswali nini? Faradhi. Ukisema usalli na swali, uswali si kitendo? Kwa hiyo kitendo hiki unakibainishia kwamba unaswali nini? Usalli fardha, na swali nini? Faradhi. Hautamki, ushaeleza kwamba masala kutamka ni nini? Ni uzushi. Lakini hii maana iwe katika nini? Katika moyo, kwa sababu Mtume anasema innamal a'malu wa innama likulli mri'in ma nawa, na kila mtu atalipwa kwa kile alichonuia. Yaani haitoshelezi kutiania kwamba mimi naswali, hiyo nia, hiyo haitoshelezi, lakini lazima ubainishe unaswali nini, faradhi au waswali sunna. Ndio Mtume akasema wa innama likulli mri'in ma nawa, atalipwa kila mtu kwa kile alichonuia. Ndio ulama wanasema nia, kuna nia, kuna kaifia na kuna mahali. Kutia nia na namna ya kutia nia na pahala pa kutia nini, pa kutia nia. Kwa hiyo atahudhurisha katika moyo wake fi'la salati, utendaji wa nini, wa swala. Wa yu'abbaru anhu bifardhi, na ule utendaji unaelezwa kwamba nini, ni faradhi. Wa yuhdhiru fihi, na atahudhurisha ndani yake, katika huo moyo wake, fihi, ndani ya nini, ya huo moyo wake, taayinaha, atahudhurisha nini, kule kuainisha, kule kuainisha. Usalli fardha, na swali faradhi. Faradhi ziko nyingi, kwa hiyo kunahitajika ufanye nini? Taayini, uainishe. Wa yu'abbaru anhu, na ile taayini inaelezwa kwamba nini, bidhuhuri au al-asri au al-maghribi au al-ishai au subhi. Ukija tu kuswali ukisema na swali faradhi, hiyo bado si nia. Faradhi ziko nyingi.
Faradhi ipi waswali? Adhuhuri, sawa. Tuzingatie, nimesema masala ya kutamka ni masala mengine. Tutaka mtu hapa kwenye nini? Kwenye moyo, ile maana iwepo hapa. Haitoshelezi umeingia msikitini ukaja kuswali, haujui unaswali swala ipi, umekuja tu unaswali faradhi. Hiyo sio nia bado, haijatimia. Lazima unuie kwamba watekeleza waswali nini, faradhi au sunna. Kama ni faradhi, faradhi ipi? Kwa hiyo hii yaitwa taayini. Fa idha hadarat hadhihi thalatha, yatakapohudhuria haya mambo matatu, fi qalbihi, katika moyo wake. Si ulama wote wa Shafiia wanasema kwamba lazima utamke nia, si wote, si wote. Shekha asema fa idha hadarat hadhihi thalatha, haya mambo matatu yakihudhuria, fi qalbihi, katika nini? Moyo wake. Qala, aseme Allahu akbar, Allahu akbar. Jamani, kwenye nia tunaghafilika mno. Mtu anaweza kuingia msikitini akaingia tu akaswali, akaingia tu akaswali, lakini bila ya kujiuliza kwamba hapa ninaswali sunna, sunna ipi ninaswali? Tahiyatul masjid, naswali qablia au naswali nini? Baada ya swali, jamani, kuna sunna sunna sunna, watu hivi Allahu akbar, sawa, umeswali baadia au sunna ipi fi sabilillahi? Kama ilikuwa waswali tu waswali tu, hamna jambo. Innamal a'malu binniyati. Kabla hujatekeleza ile ibada lazima yani moyo wako uwe hadhir kuwa hapa nataka kutekeleza ibada gani. Si jambo rahisi tu. Ibada ni ibada ya swala, ni ibada kubwa, si kwa maana mtu aswali tu. Ukiambiwa jamani kuna sunna, kuna sunna, usisimame tu. Ukishasimama hudhurisha nia sasa kwamba hapa nataka kuswali sunna gani hapa mimi? Sunna ziko nyingi tu. Hapa nataka niswali sunna nini? Sunna fulani, basi anza kuswali. Ila sunna sunna, nisimama Allahu akbar. Haya shekhe, ulikuwa swali nini pale? Ile nadhani itakuwa ni baadia ile. Hakuna nini swala hapo. Al-umuru bimaqasidiha, al-umuru bimaqasidiha. Wanaochuoni, kuna baadhi ya wanaochuoni akiwemo al-Imam Shafi anasema, yeye Imam Shafi asema hii hadithi innamal a'malu binniyati, takriban masala 70 ya dini yanaingia hapa. Kuna wengine wakasema theluthi ya dini inaingia hapa. Kuna wengine wakasema dini yote inaingia hapa. Kila jambo nini? Ni nia. Sahihi zaidi wanaochuoni ni kuwa innamal a'malu binniyati, theluthi ya dini ndio huingia. Kuna sehemu kidogo hakuhitaji nia. Hakuhitaji nini? Mfano mtu akimwacha mkewe talaka tatu au talaka moja tu, nimekupa talaka hii, nenda kwenu. Labda kwenye moyo hajanuia, alikuwa anakusudia nini? Mchezo. Hiyo ni talaka. Hiyo nini? Pale nia haifanyi kazi pale. Lakini kuna masala mengine haya ibada, ile ibada haiwezi kuzingatiwa mpaka utakaponuia. Qala, aseme Allahu akbar ghaira ghafilin, bila ya kughafilika, anha, kutokana na hiyo nia. Ghaira ghafilin anha, bila ya kughafilika na hiyo nia. Mtu akiingia kwenye ibada ya swala hatakiwi kughafilika ghafilika kabisa. Kuna imamu mmoja aliswalisha akapunguza rakaa moja, Baada ya swala watu wakamwambia imamu, umepunguza nini rakaa moja, malizia. Imamu akawa anagoma, mimi nimeswalisha rakaa ngapi? Nne zimetimia. Kuna mtu mmoja akaja akamwambia, imamu, si kweli bwana, malizia rakaa moja, kwa sababu mimi kila nikiswali huwa ninasafiri. Yaani akiingia tu kwenye swala anafanya nini? Anasafiri, anakwenda Dar es Salaam. Yaani uko kwenye swala hapa anafikiria hapa niko Muheza sasa hivi, hapa niko sijui wapi, hapa niko Bagamoyo, hapa niko Mbezi, mpaka anafika Dar es Salaam swala ishaisha. Sasa asema leo sijafika Dar es Salaam, swala imeisha. Akamwambia bado. Kwa hiyo imamu, malizia swala ili nifike wapi? Dar es Salaam. Kwa hiyo kuna watu wakiswali ni mutaghafilina, watu wamejisahau katika ibada za swala. Madeni, mtu akiwa anadaiwa, akija tu kwenye swala anakumbuka yote. Na hata kama kuna kitu unatafuta, ukiingia tu kwenye swala unakumbuka kuna miogo iliacha chini ya kitanda pale. Afu nilimuona kwa jamaa pita pita pale, nitaikuta kweli ile. Ibilisi huyo. Wayazidu, na azidishe istihdara maamumi, kuhudhurisha neno maamuma. Kama atakuwa yeye ni nani? Ni maamuma, itabidi ya istihdara ahudhurishe neno maamuma. In kana jamaatan, ikiwa anaswali swala ya nini? Ya jamaa. Hilo ni jambo la kwanza, an-niyya, kutia nia, bil qalbi, kwa nini? Kwa moyo. Athani, jambo la pili, takbiratul ihram, kuleta takbiratul ihram, wa hiya nayo Allahu akbaru, Allahu akbaru. Athalith, nguzo ya tatu, qiraatul fatihati fil qiyami, kusoma suratul Fatiha katika kisimamo. Arabiu, jambo la nne, alqiyamu ni kusimama, in qadara, ikiwa anaweza, asimame ikiwa anaweza. Walau bihablin, hata kama ni kwa kamba, yani kama hawezi kusimama kwa sababu ni mbovu, lakini ili asimame labda kuna sehemu ashikilie, kama ni kamba ashikilie, basi itabidi atumie. Au muinin, au kuna mtu akumsaidia yeye kusimama, basi huyo mtu amsaidie, kwa sababu kusimama ni jambo la lazima katika swala ya faradhi. Fi salati alfardhi, katika swala ya faradhi. Yani baadhi ya ulama wakasema hata kama ikiwa ana uwezo wa kumwajiri mtu awe kazi yake ni kumshika asimame, basi amwajiri, kuonyesha umuhimu wa kusimama katika ibada ya swala, lazima mtu asimame. Alkhamisu, jambo la tano, na inasemekana Alimamu Ahmad rahimahullahu taala, yeye alipokuwa mtu mzima akawa ametengeneza kijinguzo, akiswali akisimama anajiegemeza kidogo hivi, lakini lazima asimame. Alkhamisu, ya tano, nguzo ya tano, arrukuu ni kurukuu, bi an yanhania, ainame, ainame, min ghairi irkhai, bila ya kulegeza, rukubataihi, magoti yake, yani magoti yanyoke vizuri kabisa. Min ghairi irkhai rukubataihi, bila ya kulegeza magoti yake. Hatta tanala, mpaka viguse, hatta tanala, mpaka viguse, rahatahu, viganja vyake, rukubataihi, katika magoti yake. Hatta tanala, mpaka viguse, rahatahu, viganja vyake, rukubataihi, katika magoti yake.
Nguzo ya ngapi hiyo? Ya tano, ukiwa unatekeleza ibada ya swala. Asadisu, ya sita, atumaanina fihi, kuwa na utulivu ndani yake. Atumaanina fihi, kuwa na utulivu ndani yake. Akiwa katika rukuu awe na utulivu. Hiyo ni nguzo nyingine mustakila, yajitegemea. Bi an tanfasila, itengane, bi an tanfasila, itengane harakatu, ile harakati huwiyi ya kuporomoka kwake, itengane. Bi an tanfasila, itengane harakatu huwiyihi, ile harakati ya kuporomoka kwake, an harakati raf'ihi, itengane na ile haraka ya kunyanyuka kwake, ile harakati ya kunyanyuka kwake. Yani ukiwa umekwenda katika rukuu, Allahu akbar, umerukuu, utulizane ili kuwe na utofauti kati ya harakati ya kwenda kurukuu na harakati ya nini, ya kurudi. Usiende tu Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, maana kama vile ni kitu kimoja, umekwenda ukarudi. Uende utulizane kisha urudi, maanake ni nguzo nyingine hiyo inajitegemea. Ndio Sheikh asema bi an tanfasila, atulizane kiasi ambacho tanfasila harakatu huwihi, zikatengana zile harakati za kuporomoka, an harakati raf'ihi, na zile harakati za kunyanyuka kwake, wataskuna a'dha'uhu, na vitulizane viungo vyake, kulluha, vyote kwa pamoja. Wataskuna, na vitulizane, a'dha'uhu, viungo vyake, kulluha, vyote. Hilo ni sharti, ni nguzo ya ngapi? Ya sita. Kama nguzo hii ya utulivu haitakuwepo katika swala yako, swala yako ni batil. Siku moja katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja mtu mmoja akaswali. Aliposwali akaenda kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukaswali, bado hujaswali. Yule jamaa akaenda akaswali tena kwa mara ya pili, akaja tena kwa Mtume, Mtume akamwambia akaswali, bado hujaswali. Akaenda kwa mara ya pili akaswali, akarudi, Mtume akamwambia akaswali tena, akaswali mara tatu, bado Mtume anamwambia huna nini? Huna swali. Yule jamaa akamwambia Mtume, ya Rasulullah, naomba unifundishe, maana nishajua kwamba sijui kuswali. Ndio Mtume akamfundisha. Ukisoma ile hadithi sehemu kubwa ilikuwa Mtume anarudia rudia neno atumaanina, neno atumaanina, utulivu. Kuna wanachuoni wakasema maana yake ule sahaba aliposwali swala yake ilikuwa haina utulivu. Kwa hiyo kitendo cha Mtume kumwambia rudi ukaswali, hujaswali, maana yake swala yake ilikuwa haijakubalika. Kwa hiyo swala inayokosa utulivu, hiyo sio swala, hiyo sio nini? Na ukiambiwa sio swala, maana yake bado unadaiwa. Kwa hiyo lazima utekeleze tena ibada hiyo. Na ile hadithi ina faida nyingi sana. Ukisoma kitabu Sifatu Salati cha Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala, ile hadithi yani milango ya kuhesabika ndio ile hadithi hajiitolea dalili, milango ya kuhesabika, lakini kila mlango amekuwekea ile hadithi, kila mlango ile hadithi ameiweka, milango michache sana. Ni kuonyesha ile hadithi ni hadithi kubwa, kwa sababu Mtume alimfundisha yule sahaba karibia swala yote iko pale. Asabiu, jambo la saba, alitidalu, ni kuitadili. Bi an yantasiba, ni kule kusimama au kunyooka, qaiman, hali ya kusimama.
Yantasiba ni kunyoka, qaiman hali ya nini? Ya kusimama. Ndio maana kuitadili ni kule kurudi ukasimama wima, ndio kuitadili. Athaminu, sharti la nane, atumaninatu fihi, kuwa na utulivu katika kuitadili, kama dhakarna, kama tulivyotaja, fi rukui, katika rukuu. Atasi, nguzo ya tisa, assujudu alawwalu, ni ile sijda ya kwanza. Bi an yadaa jabhatahu makshufatan, aliweke paji lake la uso likiwa nini? Makshufa, limefunuliwa, liko wazi, liwe nini? Ni makshufa. Hawa waliolala hapa. Bi an yadaa jabhatahu makshufatan, vijana wadogo kabisa, mmekaa kama wazee vile, Yaani miaka 7 miaka 10 mtu amechoka hivi hivi, akifikisha 40 itakuwaje? Taibatil umma, yani umma huu umechoka, umma umechoka, uko taabani. As-sujudu al-awwal, sijida ya kwanza, bi an yadaa jabhatahu, aweke paji lake makshufa, likiwa liko wazi, ala musallahu, juu ya mswala wake, mutahamilan alaiha. Mutahamilan nini maana mutahamilan alaiha? Kwenye safina tulisoma pahala pameandikwa watahamulu biraasihi. Tahamulu biraasihi maana yake nini? Kujibeba kwa kichwa. Ndio asema mutahamilan alaiha, akiwa amejibeba juu ya hilo paji lake la uso, maana kwa kichwa. Qalilan, sio sana, kwa maana kidogo pia mikono nayo imsaidie. Qalilan, kidogo. Ala ghairi mutaharrikin, asujudu katika kitu ambacho si mutaharrik, kisicho tikisika. Yani kama mtu ana kilemba akiwa anaswali, akifika kwenye sijida anakitandika, haijuzu, kwa sababu kile kitu ni mutaharrikun bi harakatihi. Kitu ambacho unatakiwa kusujudu juu yake kiwe ni sio mutaharrik, kisiwe kina tikisika kwa zile harakati za yule anayeswali. Rafi'an ajizatahu, awe amenyanyua nyonga yake. Ajiza nini? Nyonga, kiuno. Wama haulaha, na yale yaliyokuwa pembezoni mwa kiuno. Wama haulaha, na yale yaliyokuwa pembezoni mwa nini? Mwa kiuno, yawe juu. Siku moja Mtume wakati uko Maka aliposoma suratu Wanajmi idha hawa, alisoma mbele ya Makuraishi. Alipofika aya ya mwisho, fasjudu lillahi waabuduni, basi wale makafiri wakajikuta tu wote wanasujudu, ila kuna kafiri mmoja akasema mimi sisujudu. Yeye akachukua udongo akauweka hapa, akasema mimi haiwezekani, yani mimi nisujudu hivi? Sema hapana, hili jambo haliwezekani. Rafi'an ajizatahu, akiwa amenyanyua nyonga yake, wa mahaulaha, na vile vilivyokuwa pembezoni mwake. Ala mankibaihi, hii ajiza iki kiuno kiwe juu ya mankibaihi, juu ya nini? Ya mabega yake, wa yadaihi, na mikono yake, wa rasihi, na kichwa chake. Wa bi an yadaa juza, haya maelezo yote tushayatoa kule kwenye safina, si ndivyo? Na hii ndio maana ya kusoma vitabu.
Wa bi an yadaa juz'an, na aweke juz'an, sehemu, min kullin, min kullin. Hiyo kulli hapo iko na tanwini, hiyo tanwini hapo inaitwa tanwinu iwadhi, na hiyo tanwinu iwadhi maanake kuna mahadhufi hapo ameondoshwa. Tuko pamoja? Min kullin min rukubataihi wa min batini kulli kaffin wa min batini asabi'i kulli. Vitu vingapi? Vitu vitatu. Ingekuwa pana kitu kimoja, hiyo kullu hapo isingetiwa tanwini. Yani mfano ukiambiwa kullun qaimun, kullun qaimun, manake kullu wahidin, kullu wahidin, kama Allah alivyosema qul kullun, qul kullun ya'malu ala shakilati. Qul kullun manake kullu ahadi. Ile kullu inapotiwa tanwini manake kuna kitu, kuna mudhafu ilaihi ameondoshwa, kwa sababu asili ya kullu ni kuegemezwa. Wa kulla insani, kullu nafsi, kulla bid'a. Lakini ile tanwini, ule mudhafu anapoondoshwa, ile kullu hutiwa nini? Hutiwa tanwini. Ndio Sheikh hapa tuambia wa bi an yadaa juz'an min kullin, aweke sehemu katika kila kimoja, min rukubataihi, katika magoti yake, wa min batini kulli kaffin, na tumbo la kila nini kila kiganja, wa min batini aswabi'i, na tumbo la nini la vidole, kulli rijli, vya kila mguu. Yani kila magoti, kila sehemu ya magoti, kila sehemu ya viganja, kila sehemu ya mguu inatakiwa iguse wapi? Iguse chini. Tuko pamoja hapo? Naktafi huna wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.